Korona bado? Korona ipo? Msalimie vizuri, Yesu anakupenda. Tumshike nini mkono yake? Imani. Haleluya. Tunarudia haleluya. Haleluya. Tunasema haleluya. Padre akisema haleluya, unarudia nini? Haleluya tena. Haleluya. Haleluya. Mna furaha leo? Kila kitu na amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mna furaha? Ndiyo. Leo ni sikukuu ya Bikira Maria kuzaliwa yake, na pia tumsalimie tena jirani yako, heri ya sikukuu. Tumpigie makofi kwa Mungu kwa zawadi ya Bikira Maria. Leo tunatafakari muda huu kuhusu imani yetu inasimama wapi. Tumesikiliza Injili ya Bwana, Injili ya Luka sura 17 aya 5 na 6. 5 inasema hivi: mitume wakamwambia Bwana, utuongezee imani, utuongezee imani. Mna imani kubwa katika Yesu? Mnayo? Mnayo? Ndiyo. Leo Yesu anatualika kutafakari kuhusu imani katika Yesu. Mara nyingi sisi tunatembea kutokuwa na imani katika maisha yetu. Mara nyingi sisi tunalalamika mbele ya Mungu kwamba mimi nasali kila siku, mimi ninaenda kanisani Jumapili. Sasa baraka za Mungu bado haijafika kwa mimi na kwa familia zangu. Hapa Yesu anatuambia imani yako iko chini kabisa. Ndio maana Yesu hatusikilizi. Injili ya Luka sura 7 aya 50 tunasoma hivi: kuna mtu anaenda kwa Yesu halafu anapata uponyaji. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Nini? Imani yako imekuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Juzi mtu mmoja alikuja kwa mimi kuniambia amekuja na shida zake, alikuwa mgonjwa ya kansa na pia alikuwa na shida ya mgongo, hawezi kutembea, anatumia wheelchair. Sasa ameniambia, Father, mimi nina shida kubwa, mimi ninayo kansa. Nilienda hospitalini, wamesema nina kansa kifuani. Sasa yeye amekuja na shida zake kwa mimi. Kwanza nilimwambia, sio kwanza mimi, sio kwanza padri, ni Mungu. Ni Mungu, unatakiwa kupeleka maombi yako kwa Mungu. Mapadri wote wale watawa wale wengine wanakusaidia na sala zao. Sasa yeye amekuja na shida, sisi tumeketi kwenye gari kwa sababu hawezi kutoka. Amesema ni nini, mimi nikikaa muda mrefu ninauma na kadhalika. Sasa nilimwambia hamna shida. Nilimuuliza swali baada ya kumsikiliza yeye, Baba, una imani katika Mungu? Una imani kubwa kwa Mungu? Umekuja na maombi kwa mimi kwamba unaamini padri ataniombea ili nipate uponyaji na baraka. Ni kweli. Lakini nilimwambia ushauri yangu ni hivi, kwanza upeleke maombi yako, maumivu yako kwa Mungu Kristo. Nilimuuliza, una imani kwamba Yesu atakuponya? Ndiyo Father, mimi ninaamini.
Nilimwambia kwanza ufanye kitu kimoja, uende kwa Mungu. Ukiwa kwenye kitandani umombe Mungu huruma juu yako. Nilikuwa Kenya katika kituo cha mafungo. Sasa mimi nimewaiona watu wengi wanakujaga na wanapokea uponyaji wa Yesu. Sisi tunafikiri kwa Mungu haiwezekani, kwa Mungu haiwezekani kuniponya kansa yangu, HIV yangu na kadhalika. Tusome Injili ya Luka sura ya kwanza aya 37. Umeleta Biblia? Halo? Umeleta Biblia? Mnacheka. Wangapi wamesahau simu yenu? Wangapi? Hata moja hamna. Umeona? Mmekuja kumsikiliza Yesu. Sasa unapaswa kubeba Biblia takatifu, si ndio? Hapa ndio tunaonyesha upendo kwa Mungu na neno la Mungu. Tafadhali siku nyingine, sawa, usisahau unapobeba Biblia una ulinzi wa Mungu, una neema ya Mungu. Tuko pamoja? Unapobeba simu yako hata moja nini hakukumbuki. Sasa lakini unapobeba Biblia takatifu unabeba Mungu mwenyewe. Kristo. Injili ya Luka sura ya kwanza ya 37, Mungu anasema kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, si ndio? Hakuna Mungu, turudie, kwa maana, kwa sauti, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tumpigie makofi na imani. Tumsifu Yesu Kristo. Nilimwambia yeye, Baba, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Uwe na amani na imani katika Yesu. Shetani muda wote anatuambia nini? Wewe huwezi kupokea uponyaji, wewe huwezi kutoka shida zako, changamoto zako itaenda hadi mwisho ya maisha yetu. Lakini Yesu anatuambia leo, anatukumbusha imani yetu ndiyo inatujenga maisha katika Yesu, inatuletea kwa nini maombi yetu, maisha yetu kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanakaa bila shida katika maisha yenu? Sisi sote, sisi sote, si ndio? Sasa tunatakiwa kutafakari haya shida zote, changamoto zote, inatuzuia kufika kwa Mungu au inatusaidia kufika kwa Mungu? Inatusaidia sana, si ndio? Sasa mimi sina shida, mimi siwezi hata kumbuka Mungu, lakini mimi nina shida, kwa hiyo nifanyaje? Ninamshukuru Mungu. Nilimwambia yeye yule baba aliyekuja kwa mimi, nilimwambia baba, umesema ulikuwa katibu kama miaka 15, miaka 14 parokia fulani. Sasa wewe umepata afya njema, sasa umepata shida ya afya, sasa unatakiwa kumshukuru Mungu hata kwa mateso haya. Kristo, Kristo. Wapendwa, nilimwambia unatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu gani? Umepokea baraka kutoka Mungu na unapokea mateso kutoka Mungu. Kama Ayubu aliyosema, mimi nimepokea baraka kutoka Mungu na mateso, mimi nitaendelea kumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, nilisema haya yote tuwe na imani katika Kristo. Maana yake sisi tunatembea na imani katika Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Nitamfuata Kristo na imani. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, kwanza kabisa tujue imani tumepokea kutoka sakramenti gani? Sakramenti ya au bado hujabatizwa? Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, si ndio? Tumepokea imani na tumeingia katika kanisa Katoliki. Tulimwambia Yesu, mimi niko tayari kukuamini, mimi niko tayari kukufuata na imani katika wewe. Haleluya. Na Yesu anatuambia imani tumepokea ni zawadi na huruma ya Mungu katika maisha yetu. Tusome barua ya Paulo wa Efeso sura ya 2 aya 8. Mtakumbuka yote. Kristo tumaini letu. Kuliko neno la Mungu katika kichwani ni nini? Mambo ya dunia. Hata wengi wanafikiri kuhusu chakula cha jioni leo itakuwaje? Kuku au ugali au si ndio? Sasa Yesu anasema katika barua ya Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya 8, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Anasemaje? Maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tujue ni imani ni zawadi ya Mungu. Imani yetu leo tunayo ni zawadi ya Mungu. Tumesikiliza Injili ya Luka sura 17 aya 5. Mitume walimwomba Yesu nini? Utuongezee imani. Kumbukeni hawa wafuasi wake walikuwa wanatembea na Yesu. Sasa wameshuka au wamepunguza imani katika Yesu. Sasa hawa wanamwomba Yesu, Yesu, hatuna imani, utuongezee imani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa, Yesu anatuambia leo ni imani ni neema ya Mungu. Tunapata imani kwa njia ya neema ya Mungu. Na la pili ni nini? Imani ni zawadi ya Mungu. Anasema imani ni tunapata kwa njia ya neema ya Mungu. La pili, imani ni zawadi ya Mungu. Kwa mfano, tunajua watu wengi hawashiriki Jumapili kusali misa takatifu. Ni kweli au uongo? Ni kweli. Sasa hawa hawajapokea neema ya Mungu kwa sababu gani? Hawa hawajatamani kwa imani kutoka Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mnanisikiliza au? Kristo. Yesu anasema tunapokea sisi sote imani kama zawadi ya Mungu, na pia imani tunapokea kwa njia ya neema ya Mungu. Wapendwa, kwa hiyo lazima tunatakiwa kumwomba Mungu imani katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano, mimi nikiwa na mgonjwa, mimi ninaamini nini? Mimi nitaponywa.
Nikisali leo, nikileta maombi yangu kwa Mungu, nikisali katika Jumapili na katika misa takatifu, nitapata uponyaji wa Yesu. Ndio ni imani yangu. Hapa Yesu atatuponya. Kwa sababu gani? Kama Yesu akamwambia binti moja, imani yako imekuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kwa hiyo leo tutafakari kuhusu maisha yetu. Kama sisi tunasema sisi ni Wakristo, sisi ni Wakatoliki, lakini imani yetu bado haijakamilika mbele ya Mungu. Sisi tunasali rozari, sisi tunasali maombi mbalimbali, lakini sala mbalimbali, lakini sisi hatupokei baraka za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani yangu imeshuka chini. Tuinue mkono wa kulia tuseme haleluya. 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 Angalia jirani yako kama anasinzia au yeye yuko vizuri. Haleluya. Haleluya. Wako vizuri? Sawa sawa. Tumshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. La pili, ninataka kuzungumza jambo hili, imani na hofu haziendi pamoja. Maana yake mimi nikiwa na mgonjwa, kweli mimi nitapata uponyaji? Mashaka ni makubwa katika maisha yangu. Mungu anasema huwezi kupokea uponyaji. Kama una hofu, kweli mimi nitapata baraka za Mungu, kweli nitaenda vizuri? Ni hofu imeshaingia ndani yetu, si ndio? Sasa Yesu anasema kama una hofu inaonyesha au inamaanisha wewe hauna imani katika Mungu. Kama una imani kubwa katika Yesu, hofu hazifiki katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Injili ya Marko sura 4 aya 40. Injili ya Marko sura 4 aya 40 tunasoma hivi. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, Bwana, mnaogopa? Je, bado hamna imani? Umeona? Yesu akauliza, una hofu? Kwa nini mnaogopa na hauna imani haba? Kristo tumaini letu. Hapa Yesu anatuambia msiogope, msiogope hata ukiwa shida kubwa, msiogope. Unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kuja mbele ya Mungu na imani katika Kristo. Tunaposoma Biblia, najua Yesu alisema msiogope mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi Yesu alisema katika Biblia msiogope? Mara nyingi. Hakuna idadi. Umesema mara nyingi kwa sababu hujui. Haleluya. Haleluya. Mara ngapi? Mara 4. Mara 10. Mara nyingi. Kwa mwaka moja siku ngapi? Naam. 365 au 70? 65. Okay. 365. Biblia tunasoma msiogope. Maana yake kila siku Yesu anatuambia msiogope. Wewe usiogope, uwe na imani tu. Kristo tumaini letu. Yesu anasema msiogope, uwe na imani kubwa katika mimi au Tunatakiwa kumkabidhi hofu yetu kwa Mungu ili tupate neema ya imani katika maisha yetu. Mara nyingi sisi tunapoteza baraka za Mungu kwa sababu imani yetu imeshuka chini kabisa. Kristo tumaini letu. Hapa Yesu anasema Injili ya Marko sura 5 aya 36, anasema Injili ya Marko sura 5 aya 36 anasema usiogope, amini tu. Sio maneno yangu, ni Yesu anasema. Injili ya Marko sura 5 aya 36 anasema usiogope, amini tu. Shida zetu tuna hofu na imani inashuka. Sasa Yesu anatukumbusha msiogope, usiogope baba, mama, watoto, vijana, usiogope, amini tu. Injili ya Yohane sura 14 aya ya kwanza tunasoma Injili ya Yohane sura 14 aya ya kwanza, Mungu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini ni Mungu, niaminini na mimi pia. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Kristo tumaini letu, tumaini letu. Sauti haitoshi. Kristo. Wapendwa, Yesu anatukumbusha mara kwa mara, anasema amini tu, msiogope. Maana yake Yesu ameshapanga kila kitu kwa mimi na wewe. Sisi tunahangaika kwa mambo mengi, lakini si imani yetu imeshuka chini kabisa. Kwa hiyo Yesu anatuambia kila Mkristo msingi yake ni nini? Ni imani. Kama mnajenga maisha yenu kwenye baraka za Mungu, mtaanguka. Kwa sababu gani? Sisi tunamtafuta Mungu kupata baraka tu. Haleluya. Haleluya. Nimefurahi kuona ninyi nyote mmefika kumsikiliza Yesu na kumfuata Yesu. Hongereni. Makofi kwenu. Au si hauna furaha naona uso wenu. Haleluya. Bado unahangaika. Kristo. Yesu anasema sisi tukija na imani kubwa katika Yesu, sisi tunapata baraka za Mungu. Nimewaiona kule Nairobi, Kenya, tuna mafungo, kituo cha mafungo kubwa. Sasa watu wengi wanakujaga kama zaidi 2000. Sasa hao baada ya ibada na nini, baada ya ibada watu wanakujaga kwa ajili ya ushauri wa kiroho. Sasa wanakuja mambo mengi, nini, wanakuja na shida zao, labda wanasema hawana kazi, hawana mali, wana shida katika familia, mume na mke wana shida, sasa na kadhalika. Sasa nimewaiona watu wengi wanakuja wanapokea kazi, baada ya kupata kazi katika maisha yao hawarudi tena, hawarudi tena. Maana yake imani yao ilikuwa kwenye baraka tu. Mimi nikipata baraka, mimi nimefurahi, inatosha. Kristo tumaini letu. Kama sisi pia tunaongoza maisha kama hivi, sisi tutaanguka. Hata mimi nimewasikiliza baada ya nini kupata kazi, wameacha kuja kwa nini, kwa ibada, kwa nini kusali. Sasa baada ya wiki moja tunasikiliza wamepoteza kazi. Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunatakiwa kuja mbele ya Mungu na Tunafikiri mimi ninaenda kanisani kwa ajili ya baraka. Kweli tunapata baraka lini? Tunapokuja na imani kwake. Haleluya. Wapendwa, Yesu anatukumbusha sisi sote, sisi tunaishi hapa duniani sio kwa ajili ya kuwatunza familia zetu, sio kuwatunza watoto wetu, sio kwa ajili ya kufanya kazi na kupata pesa na tunaenjoy hapa duniani. Hapana. Tunaimba hivi, si ndio? Bora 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 ni enjoy. Umesahau au jui? Bora ni enjoy, si ndio? Ndio ni dunia inatuambia. Bora ni enjoy. Lakini Mtakatifu Maria Goretti anasema bora tufe kuliko kutenda dhambi. Bora tufe kuliko kutenda dhambi. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, dunia hii inatualika kunini? Kuenjoy furaha ya dunia yote. Lakini Yesu anatuambia tufe kwa ajili ya mimi. Kama una nguvu zaidi kuishi kwa ajili ya mimi, utapata baraka zaidi na zaidi katika maisha yenu. Amina. Amina. Ndugu zangu wapendwa, kwa hiyo Yesu anatualika, anatukaribisha sisi sote kufungua macho yetu, kufungua moyo wetu kupokea imani ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Barua ya Paulo wa pili sura 5 aya 7. Barua ya pili ya Paulo kwa Wakorintho sura 5 aya 7. Maana tunaishi kwa imani na si kwa kuona. Yesu anasema, anatukumbusha kwa njia ya Mtakatifu Paulo anasema, maana tunaishi kwa imani na si kwa kuona. Maana yake sisi tunatembea na imani ya macho ya Mungu, sio macho yetu ya dunia. Tuko pamoja? Tunatembea na imani ya Mungu, sio imani ya dunia. Au tunatumia macho ya dunia hii. Kristo tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, leo Yesu anatukumbusha sisi sote tuwe na imani zaidi katika Mungu. Kama mitume wa Yesu waliomwomba Mungu, tumwombe Yesu, e Yesu utuongezee imani. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo Yesu anatualika kwa kila mmoja kutafakari, imani yangu inasimama wapi? Imani yangu inasimama wapi? Kama sina imani kubwa, tumombe neema ya Mungu na zawadi ya Mungu ambaye ni imani. Kristo tumaini letu, tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatukumbusha sisi sote leo kuongoza maisha yetu na imani katika Yesu. Mara nyingi sisi tunasali, mara nyingi sisi tunakuja kanisani, mara nyingi sisi tunasali nyumbani. Sasa sala zetu zote inatusaidia au haisaidii? Maana yake kama haisaidii, imani yangu iko chini. Mimi ninatakiwa kurekebisha imani yangu kwa njia ya neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Wapendwa, tusikilize Yesu. Yesu anasema Imani yetu inatakiwa muda wote, katika baraka, katika mateso. Maana yake sisi tukipata baraka tunakuja kwake na tunamshukuru Mungu na imani, tunampenda Yesu. Lakini sisi tukiwa na mateso katika maisha yetu, familia zetu, sisi hatutaki kumsikiliza Yesu, hatutaki kusali, hatutaki kuenda kanisani. Lakini Yesu anasema haya yote sio imani ya kamilifu. Yesu anasema kama imani yako tunapimaje? Tunapima imani. Mimi nampenda Yesu hata katika mateso na katika baraka. Hapa ndiyo imani yangu inaongezeka, imani yangu inakamilifu. Wapendwa, tutafakari maisha yetu leo. Kama mimi namshukuru Mungu kwa imani ni kwa baraka tu, tuangalie imani yangu iko wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mimi nakumbuka maisha yangu, nilikuwa seminarini Nairobi, nilisoma Nairobi theolojia. Sasa wakati ule nilipata changamoto ya shida ya mgongo. Nilipata changamoto nyingi, kusimama na kulala, kutembea ilikuwa shida. Sasa nimelazwa kitandani kwa miezi 2. Sasa baada ya hapo nini, wakati ule nilikuwa na tafakari, kweli Mungu ameniita kwa ajili ya kuwa upadri? Nilikuwa na mashangaa mengi katika maisha yangu. Kweli Mungu ananisaidia? Kweli Mungu ameniita kwa ajili ya kufanya utume kwake? Sasa imani yangu imeshuka kidogo kwa sababu naona nini mwili yangu nini maumivu inaongezeka kila siku, haipungui. Sasa nilifikiri Mungu ananionyesha ishara ya nini kama sina mwito kwa Mungu au wito wa upadrisho. Kristo. Sasa wakati ule nilikuwa mawazo mengi kwamba nirudi nyumbani na ni enjoy nyumbani. Sasa wakati ule Mungu amenisaidia kwa njia ya neno la Mungu. Siku moja niliamua mimi nitaenda kwa Mungu, na Mungu, mimi ninataka majibu kutoka wewe kuhusu maisha yangu. E Yesu, uniambie kama mimi sina wito kwa ya upadri, mimi nitarudi nyumbani. Lakini mimi naumia sana sana kwa sababu mimi nilikuwa mgonjwa na watu wengi au mapadri na mafrateli walikuwa wanaongea maneno mabaya kwa sababu hawa ndio walikuwa wananihudumia. Sasa wanaona msalaba kubwa katika jumuiya yetu. Sasa mimi niliamua, Mungu unisaidie kunipatia majibu kutoka wewe. Imani yangu imeshuka chini. Yesu, uniongezee imani. Yesu, mimi ninapotea imani kila siku kwa sababu ya mateso yangu. Wapendwa, mimi niliamua kwenda kanisani, kanisa ndogo nilienda, niliketi, nilimuuliza Yesu mbele ya Ekaristi Takatifu, Yesu, uniambie kwa njia ya neno la Mungu. Uniambie kitu kutoka neno la Mungu ili nipate majibu mazuri, halafu kama ninaendelea nitaendelea, kama narudi nyumbani nitarudi. Wapendwa, Yesu amenisikiliza. Amenisikiliza, ameniona moyo wangu, ameniona shida zangu, ameona changamoto zangu. Wapendwa, Mungu ameniambia usiende. Mateso haya yote unayo katika maisha yako itabadilisha Itabadilisha siku moja na utanishukuru kwa haya yote. Amina. Tupige makofi kwa Mungu. Sawa, makofi haitoshi. Mungu ameniambia neno la Mungu hivi, kitabu cha Yobu sura 23 aya 10. Kitabu cha Yobu sura 23 aya 10. Mungu amesema, lakini yeye anajua njia ninayofuata, atakapomaliza kunijaribu nitatoka humo safi kama dhahabu. Anasema nini? Lakini yeye nani? Yesu anajua njia ninayofuata. Njia gani? Njia ya upadre. Atakapomaliza kunijaribu, akimaliza kunijaribu, nitatoka humo safi kama dhahabu. Haleluya. Tupige makofi kwa neno hilo. Ndugu zangu wapendwa, sijui umeelewa, lakini mimi nilikuwa na mimi na Yesu peke yake. Mimi nimekuja na ombi langu mbele ya Mungu. Mimi nimekuja na shida zangu na imani. Yesu, mimi sitaki kurudi chumbani changu bila majibu yako. Ndio ni imani yangu. Sasa Mungu amenionana huruma na Mungu amenisaidia kunipatia neno la Mungu. Ameniambia vizuri baada ya kunijua mimi na ombi langu, amesema wewe usijali, mimi najua njia yako utanifuata. Wewe usijali, mimi nimeshaandaa kila kitu kwako. Sasa leo unaendelea na mateso, utakuwa dhahabu ukitoka kutoka shida zako, mateso yako. Amina. Hapa Mungu amenigusa, imani yangu imeongezeka. Mimi nilikuwa nalia mbele ya Mungu, Yesu unionee na huruma, Yesu uniambie nifanyaje. Hapa Yesu amenisikiliza, ameniambia usijali Bwana, mimi nipo, nitakusaidia. Yesu amesema tena Injili ya Somali, kitabu cha Isaya sura 41 aya 10 anasema, basi usiogope, mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, Yesu ameshandaa, ameshapanga kila kitu kuhusu maisha yangu. Leo mimi natembea na mateso, kesho itabadilisha kwa njia ya sala zangu, kwa njia ya imani yangu. Kama ninyi mnakuja na imani yako, mtapokea baraka za Mungu, uponyaji wa Mungu na huruma ya Mungu katika maisha yenu. Semeni amina. Wapendwa, leo tumekuja mbele ya Mungu, sio kwa sababu paroko ameshapanga siku ya leo. Hapana, kwa sababu ni Mungu ameshapanga kumsikiliza Mungu kwa kila moja. Kristo tumaini letu. Wapendwa, Mungu ameshapanga kila jambo kuhusu mimi, kuhusu wewe. Tusome kitabu cha Yeremia sura 29 aya 11, tunasoma hivi. Kitabu cha Yeremia sura 29 aya 11. Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyoyawapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa Na aya 12 tunasoma hivi: hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Tusome, turudie neno la Mungu kila siku. Yeremia 29 aya 11 na 12. Mungu anasemaje? Maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya. Kwa hiyo kumbukeni, tukiwa shida, changamoto, msifikiri Mungu ameniacha, Mungu amenipatia mateso kwa sababu Yesu hanipendi. Hapana, Mungu ameshapanga mateso yako kwa ajili ya kunikaribisha au kutukaribisha kwake na kuja kwake na kumsikiliza yeye na kumsifu Mungu kwa njia ya mateso yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu anasema ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Anasema hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Lini? Kama mnapokea haya yote na furaha, haya yote kama mipango ya Mungu katika maisha yenu, mtapata nini? Mtapata majibu kutoka Mungu kwa haya yote. Amina. Wapendwa, Yesu anasema tupokee mipango wa Mungu katika maisha yetu na imani. Mungu ameshapangia kila kitu, kila jambo katika maisha yetu kwa ajili ya kumkaribisha Yesu na kupata Yesu katika maisha yetu. Kama Yesu aliyosema Injili ya Luka sura ya kwanza aya 37, amesema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kama unaamini, semeni amina. Amina. Wapendwa, leo tumekuja, tumekusanyika mbele ya Yesu kumsikiliza Yesu. Tumekubali kwa mipango wa Yesu. Sasa leo tukiwa hapa, lazima tumombe Mungu, Yesu unisaidie na imani yako, uniongezee imani. Yesu, mimi nimekuja na shida zangu, changamoto zangu. Yesu, unajua haya yote. Kumbukeni, mimi nilikuja na mateso yangu kwa Mungu. Yesu amesema usijali, yeye Yesu anajua njia yangu. Amesema utakuwa sawa baada ya ukitoka kutoka changamoto zako na mateso yako. Ndugu zangu wapendwa, leo sisi tumekuja na shida zetu, changamoto zetu, si ndio? Sisi tuna shida nyingi katika familia, katika sehemu ya kazi. Sisi tunalalamika, hatuna kazi, hatuna pesa, sisi ni maskini muda wote. Mungu ana majibu. Mungu anatuambia tufanye kitu kimoja tu, kumwamini Yesu. Kumwamini Yesu tu. Kama Yesu aliyosema Injili ya Marko sura 5 aya 36, anasema usiogope, amini tu. Usiogope, amini tu. Sasa tunaingia katika kuabudu Ekaristi Takatifu. Yesu anatokea mbinguni, tumwambie Yesu, tumtazame Yesu, tumwambie Yesu, mimi ni kosefu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu nisaidie, uniguze. Leo ni sikukuu ya kuzaliwa ya Bikira Maria. Tumombe mama, tumombe mama, tumombe Yesu maombezi yake ili tupate neema zaidi, baraka zaidi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusimame wote. Tufumbe macho.